Amecheza michezo kadhaa. Kwa kile ambacho amekiongeza kwenye kikosi cha Yanga, unamuona Romain Folz kwenda kuibadilisha Yanga na kuendelea kuwa tishio, au kuna kitu unakiona hajakiongeza ndani ya Dar es Salaam Young Africans? Kwa sababu wengine wanasema bwana, kocha anaonekana mbinu zake si hivi vile vile vile. Kwa upande wako wewe, Romain Folz umemuonaje ndani ya Yanga?
Romain Folz katika mchezo wa dabi angekuwa kocha tofauti na Fadlu angepoteza mchezo. Unaelewa, kwa sababu pamoja na kwamba Simba kimbinu hawakuwa beta, lakini still wameweza kutengeneza chance ambazo tunaita improvised chance, chance ambazo zimetokana na mbinu ambazo si direct kutoka kwa mwalimu moja kwa moja. Kwa hiyo kama timu yako ni kubwa alafu bado still opponent anaweza kutengeneza chance na kukufikia, basi na kujali kwamba ni kwenye build up phase au kwenye mipira mirefu au whatever whatever, lakini timu yako tu inafikiwa, hiyo ni alert mbaya, na ndio maana mashabiki wa Yanga naona pia wali complain. Lakini nikimwangalia kwenye mchezo dhidi ya Wiliete de Benguela ya kule Angola, naona sio mbaya kwa sababu timu yake ili create chances nyingi sana na waliweza kuwa dominate wale Wiliete na kuwalazimisha waweze kukaa kwenye eneo lao, na Prince Dube nafikiri alikosa mabao mengi na yalikuwa mengine ni ya wazi na watu wakaanza kumuongelea sasa Dube na nini na nini, lakini kwa upande wangu mimi namtafsiri ni aina ya mchezaji Prince Dube ni aina ya mchezaji ambaye ni mzuri zaidi akikutana na timu ambayo inafanya high defensive line, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kusimama baina ya walinzi, alafu akipigiwa mpira nyuma ya high defensive line, uwezo wake wa kureceive mpira kwenye nyakati hizo na kuliface lango ni mkubwa zaidi kuliko akikutana na low block, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwenye pressure hizo anakuwa sio mzuri zaidi. Lakini mfano ndo hivyo, timu ipo mbali na lango kwenye high defensive line tunaita, alafu akareceive mpira kwenye eneo ambalo goalkeeper na mabeki wako mbali, kuna space ya yeye kufanya run na kukimbia na mpira, anakufunga. Nafikiri hata hiyo si uliona goli alofunga, ilikuwa ndo mazingira hayo hayo, na ndio maana naweza nikakwambia hata Simba kipindi wanakabiliana na Azam ambayo yeye alikuwepo, mabao yake yote alikuwa anaomba mpira baina ya Enoch Inonga na Che Malone akipenyezewa Lakini sio mtu ambaye kwenye low block wachezaji wamefungamana kwenye box na nini, anakosa ule utulivu unaohitajika kuweza kuconvert nafasi.
anaweka kambani.
Kwa hiyo kubaki na mchezaji kama huyo ni muhimu, kwa sababu sio kila mechi utakutana na low block. Kuna mechi ambazo high defensive line itahitajika. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na machaguo mengi ya ziada ya kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo anaweza asianze kwenye low block, lakini baadaye akakutana na timu ambayo inacheza kwenye high defensive line akawa ndo msaada. Kwa hiyo kwa upande wangu na tafsiri hivyo. Kwa hiyo kwa Romain Folz nikirudi, naona ni mwalimu ambaye timu yake inacheza kwa intensity kubwa, kuna maelewano nayaona, inahitajika muda kwa sababu si ndo kwanza kapewa kikosi. Kwa hiyo bado tunaita bado hajaanza kuimplement nini ambacho anaacho kwenye kichwa chake. Sasa hivi anatumia ile ile mbinu ya stability and simplicity. Kufanya vitu simple na kustabilize mambo, timu ipate kwanza matokeo, huku anaendelea Unajua shida kubwa ya Watanzania mpira hawausomi.
kuingiza vitu.
Yaani wanauchukulia tu Mpira una mambo mengi.
easy.
Umeelewa? Yaani wewe unataka tu kocha akija uone sasa sijui inapigwa tiktaka ya Xavi na nini, hakuna kitu kama hicho. Kocha kwanza anakuwa na muda less than a week anafanya nini, baada ya mwezi anafanya nini, baada ya miezi mitatu anafanya nini, timu ndo ina. Kwa hiyo sasa hivi anafanya simplicity and stability. Anawa motivate pamoja na anafanya ile psychological attempts kwa wachezaji kuweza ku cope na mazingira, kukubaliana na kila anachokiimplement mdogo mdogo mpaka inafika timu inakaa vizuri. Kwa hiyo kwa Fadlu nilimpoint out kwa sababu tayari alikuwa na msimu mzima na bado naona mistake zile zile za msimu ule zinaendelea zinaendelea, ndo nikasema hapa Lakini kwa huyu ni mapema kumdoubt.
kuna shida.
Kwa hiyo tuendelee kumwangalia atakuja na nini, alafu then tutajua.
Ligi kuu ikiwa imeanza, Yanga dhidi ya Pamba, Simba dhidi ya Fountain Gate. Tukianzia na mchezo wa Pamba, tunategemea kuwa na mchezo namna gani siku ya kesho dhidi ya Dar es Salaam Young African ambao mabingwa watetezi karata yao ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ya hapo naweza nikasema Yanga atashinda huu mchezo. Atashinda 3-0. Naona kabisa kuna clean sheet na kuna magoli ya ambayo Pamba watafungwa. Simba watacheza na Fountain Gate. Of course Fountain Gate katika timu ambazo hazijashuka daraja lakini zimeruhusu mabao mengi zaidi, ya kwanza ndo Fountain Gate. Atakutana na kipigo. Kipigo atakutana nacho.
Kizito tu.
Sasa itategemea kwa sababu si unajua, lakini
Mbona Yanga umesema wanashinda goli 3 na clean sheet?
of course wana stability, wana utulivu. Yani ukiachana na mambo ya kimbinu, yani wao wana utulivu kidogo. Simba wanapitia chaos hapa, kwa mfano kama hivyo kocha mabadiliko nini nini, lakini ile ushindi kwa Simba ni kitu ambacho ni kipo. Yani ili kuweza kuseti vitu sawa lazima wawe kwenye winning ways. Yani hiyo, yani hata kocha mwenyewe anaelewa kwamba ili aweze kuanza vizuri lazima aanze na mguu wa kushinda. Yani lazima aanze na winning ways. Kwa hiyo kwa upande wangu naamini Fountain Gate amekosokoswa sana tatu. Amekosokoswa sana tatu. Yani tatu zipo, wajiandae.
Sawa. Inaweza tupitishe katika timu zako nne mwisho wa msimu ambapo kutakuwa tuna bingwa na tuna mtu ambaye atakashika nafasi ya nne. Kwa upande wako kama Dulla, tayari pazia lishafunguliwa, sijakutana naye muda mrefu sana.
Ndugu yangu babu wajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii sitaki kutaja ila nataka nikwambie tu kwamba Simba na Yanga ndo zina compete kwenye taji.
Hapo sasa wachambuzi sasa Kwenye taji.
Simba haiko mbali na ubingwa wala Yanga haiko mbali na ubingwa. Ila kinachoangusha Simba, tuseme kuanzia msimu uliopita, ni kushinda tu mechi yake ya dabi. Kwa sababu mimi nachoamini, yani Simba na Yanga kwenye hizi, ukiachana na dabi yao, hizi mechi zingine wanaweza wakaenda toe to toe kwenye kugombaniana point. Huyu anashinda, huyu anashinda, huyu anashinda, anashinda, huyu anasare, huyu anasare. Yani wanaweza wakaenda toe to toe. Ila huwa kinachokuja kuamua ni dabi. Kwa hiyo sasa Simba wanahitaji ili watoe taji, wanahitaji wa force at least hata point 4 kwa Yanga.
Simba sinasemekana wanamtaka Gamondi, kwani Gamondi hawezi kumaliza mzizi wa fitna wa dabi
Dabi ndugu yangu sio tu kuhusu swala la kocha, ingawaje mbinu pia muda mwingine zinaamua mechi, lakini kunakuwa kuna maandalizi, quality ya mchezaji mmoja mmoja na nini. Kwa yani kuna mambo fulani ambayo yanatoka. Unajua mechi za dabi mnaweza mkawa wote mbinu mmeendana, eh? Huyu kamsoma mwenzake vilivyo na huyu the same. Kwa hiyo kinachokuja kuamua tu wewe nani amefanya hivi, amedribble mshuti hivyo chuma. Yani si unajua magoli ya dabi yanavyokuaga.
bila mambo ya nje ya uwanja.
Mambo ya nje ya uwanja sina ushahidi. Inawezekana yapo ila mimi sijawahi kuwa na ushahidi. Ila kuna ushahidi wangu ni kwamba mechi za dabi muda mwingine zinaamuliwa na matukio. Yaani unakuta mchezaji amedribble mpira, amechukua mchezaji mmoja wawili, amepiga shuti chuma. Unanielewa? Au umeingia kwenye boksi mtama penalti. Yaani kuna moments zile ambazo unakuta labda mbinu zimefungana. Huyu ashajua madhaifu ya huyu na huyu, mwisho wa siku
Sawa, lakini mpaka saa hizi manake umeshindwa kuniwekea bayana timu zako nne baada ya msimu.
nne zitakuwa ndo hizo hizo, zitakuwa Simba na
Na ndani ya mkesha huo lazima tuguse maisha ya wajane, yatima, walemavu, wazee wasiojiweza.
Amen.
Lakini pia vitatoka vifaa vya mwezi wa 10 ambavyo vitakuokoa na maafa yote yaliyopangwa ndani ya mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 12.
Amen. Amina. Amen.
Uko tayari kuokolewa ama utabakia hivyo hivyo?
Mimi niko tayari.
Na kama we ni mjane, yatima, utaingia kwa viongozi ujiandikishe ili siku ile uweze kupata kile ambacho unastahili kupata kupitia madhabahu hii kufatana na Yesu alivyotubariki.
Ndio. Amen. Amen.
Lakini tunatoa fursa pia kwa wale ambao wanataka kugusa maisha ya watu hao binafsi yao, wanaweza wakafanya chochote kufatana na yale Mungu atakayowaongoza na kuwaamuru kufatana na mazingira walionayo.
Ndio. Ndio. Amen.
Ile amina labda ungeipiga ya juu zaidi na Yesu angekusaidia.
Amina. Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Yanga, Simba na Yanga zitakuwa mmoja ana ubingwa hapo, watatu Azam.
Maana Simba na Yanga 1 na 2. Mmoja wa pili, watatu, wa nne Singida.
Nampa Singida tu. Azam nadhani kuna nani mwingine? Nampa Singida. Unajua ngumu kupredict kwenye ligi ni timu hizi mid table pamoja na bingwa. Kwa sababu mimi sijawahi kuiunderrate timu yoyote katika hizi mbili kwenye swala la ubingwa. Haijalishi wako kwenye hali gani. Yaani kusema huyu hayupo, hiyo.
Ukienda pale Uingereza.
Uingereza Premier League.
Bingwa
Bingwa nampa Liverpool.
mshindi wa
Liverpool kwa sababu of course yeye ndo nafikiri ndo na perfect point.
favorite, yes.
Yaani hajapoteza, hajasare wala nini.
Unampa Liverpool.
Nampa Liverpool. Wa pili nampa Arsenal, wa pili nampa Arsenal of course, watatu nampa Manchester City na wanne Wanne nahitaji kureview kwa sababu of course naona kuna timu kama Chelsea inafanya vizuri, Tottenham Hotspur inafanya vizuri.
Tottenham, Chelsea.
Na kuna zile timu ambazo huwa zinakuja hapa katikati
Yaani siku hizi mpaka Manchester watu hawamzungumzi.
Manchester United nampa kwenye nafasi ya 11. Ingawaje unajua tunagusia kidogo Manchester United safari hii. Of course wana struggle lakini wamepata ushindi hapa dhidi ya Chelsea.
Yes.
Lakini kuna kitu kama kinaonekana kwamba timu ambayo imetengeneza chances nyingi mpaka sasa Manchester United ipo. Timu ambayo imeongoza kwa kufanya zile shot attempts, Manchester wapo.
Manchester wapo.
Timu ambayo wachezaji wake wanaongoza kwa kutengeneza nafasi ikiwemo Bryan Mbeumo yupo. Kwa hiyo kuna vitu tayari vinaanza kuonekana, lakini shida ya Manchester United ni kutokuwa na consistency. Yaani unaweza kushangaa leo ameshinda, mechi mbili zijazo amepoteza, mechi, yani zile consistency hakuna. Alafu kuna zile individual errors, mara goalkeeper amefanya hivi na nini, unakuta beki amechoma, amefanya hivi, changamoto za predictable kwenye build up, wanafanya build up ile ile ambayo inakuwa predicted na wapinzani ikiwa lockdown wana force makosa mwisho siku na vitu kama hivyo, pamoja na ile kutokuwa na consistency ya mchezaji mmoja mmoja.
Mmoja.
Leo Casemiro anakupa game nzuri, kesho anazingua, kesho kutwa, yani kuna changamoto. Kwa hiyo ndio maana nimempa nafasi ya 11, ata improve sasa hivi kidogo, atafika kwenye 11.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Haya, asante sana.